Tazama matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Tunaangazia habari zilizojiri kote ulimwenguni. Kwanza ni muktasari wake. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kwamba ziara ya Zelenskyy mjini Washington inaonyesha Marekani inapigana vita hivyo dhidi ya Russia, lakini si moja kwa moja. Hali ya maisha mashariki mwa DRC inazidi kuwa ngumu kutokana na kundi la waasi wa M23 kufunga njia zote muhimu kupeleka bidhaa na chakula upande wa kaskazini wa mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini wa Goma, pamoja na vijiji na miji ya karibu. Tunaanza na taarifa iliyojiri hapa Marekani. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kwamba ziara ya Zelenskyy mjini Washington inaonyesha Marekani inapigana vita hivyo dhidi ya Russia, lakini si moja kwa moja. Russia imesema Alhamisi hakuna dalili za utayari kwa amani kutoka katika ziara ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy mjini Washington. Rais wa Marekani Joe Biden alimkaribisha Zelenskyy kwa mazungumzo huko White House, na baadaye kiongozi huyo wa Ukraine alihutubia kikao cha pamoja cha bunge la Marekani ambapo alisema Ukraine kamwe haitasalimu amri katika vita vyake dhidi ya uvamizi ambao Russia ilianzisha miezi 10 iliyopita. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Patsy Widakuswara.
Rais Joe Biden alimkaribisha Rais Volodymyr Zelenskyy huko White House jana Jumatano katika ziara ya kushangaza ambayo ilipangwa kupeleka ujumbe kwa Rais wa Russia Vladimir Putin kwamba Marekani itakuwa pamoja na Ukraine kwa muda mrefu ujao.
And he's trying to use winter
Putin anajaribu kutumia majira ya baridi kama silaha, lakini watu wa Ukraine wanaendelea kuihamasisha dunia. Nasema hivyo kwa dhati kabisa. Sio tu kutuhamasisha sisi, lakini pia kuihamasisha dunia kwa ujasiri na jinsi walivyochagua ustahimilivu wao na suluhu kwa siku za usoni.
for their future.
Zelenskyy alimshukuru Biden na kumpa medali ya msalaba wa sifa ya kijeshi ambayo ni ya mwanajeshi wa Ukraine, kapteni wa betri za HIMARS ambazo zilitolewa na Marekani.
He's very brave and he said, give it to very brave president.
Ni shujaa mkubwa na amesema nimpe rais hii medali. Nataka kukupa huu msalaba wa sifa ya kijeshi.
Merit.
Zelenskyy alipotua kwenye ardhi ya Marekani kwa ziara yake ya kwanza nje ya nchi tangu uvamizi wa Russia mwezi Februari, Marekani ilitangaza msaada wa ziada wa dola bilioni 1.85 ikiwa ni msaada wa ulinzi kwa Ukraine, ikiwa pamoja na mfumo wa ulinzi wa Patriot ambao utasaidia kulinda dhidi ya makombora ya Russia, hatua ambayo Moscow inaita ni ya kichokozi. Jumatano, Putin alisema Russia haina chochote cha kulaumiwa katika vita.
Kinyume na hivyo, haya ni matokeo ya sera za nchi nyingine, nchi za watu ambazo siku zote zimepania katika hili kuelekea kuisambaratisha dunia ya Russia.
Katika matamshi yake kwenye kikao cha pamoja cha bunge, Zelenskyy aliwaomba wabunge wa Marekani msaada zaidi wakati ambapo wanajadili kuhusu msaada mwingine wa dharura wa dola bilioni 45 kwa Ukraine ambao utafikisha idadi ya msaada wa Marekani wakati wa vita kufikia zaidi ya dola bilioni 100.
Your money is not charity.
Fedha zenu si hisani, ni uwekezaji katika usalama wa ulimwengu na demokrasia ambayo tunakabiliana nayo kwa njia ya uwajibikaji.
Responsible way.
Ukusanyaji maoni wa karibuni wa baraza la Chicago umebaini kuwa wakati asilimia 65 wa Marekani wanaendelea kuunga mkono msaada wa Marekani kwa Ukraine, wamegawanyika kati ya kusaidia kwa muda usio na kikomo na kuitaka Washington kuisihi Kiev kushughulikia upatikanaji wa haraka wa amani iwezekanavyo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tuelekee DRC ambapo hali ya maisha mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inazidi kuwa ngumu kutokana na kundi la waasi la M23 kufunga njia zote muhimu kuwasilisha bidhaa na chakula upande wa kaskazini na mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini wa Goma, pamoja na vijiji na miji ya karibu. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi.
Viongozi kutoka nchi 49 za Africa walipokutana na Rais Joe Biden wiki iliyopita, walizungumzia masuala ya kuimarisha ushirikiano zaidi kati yao, lakini suala la usalama na amani barani humo lilikuwa na umuhimu mkubwa zaidi na lilijadiliwa katika kikao cha siku nzima, ambapo viongozi walitaka kukomeshwa kwa haraka ghasia zinazoendelea mashariki ya Kongo. Akizungumza na waandishi wa habari kufunga mkutano huo wa viongozi, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alitoa wito kwa Rwanda kutumia ushawishi wake kuwadhibiti waasi hao wa M23 na alipongeza makubaliano yaliyofikiwa Luanda, Angola ya kusitisha mapigano.
That's an important agreement.
Huo ni mkataba muhimu,
Na ikiwa utatekelezwa, ninadhani utatoa nafasi muhimu sana ya kukomesha ugomvi wa hivi sasa, na ni matumaini yetu utapelekea kuwepo na utulivu wa kudumu mashariki mwa DRC. Na hivi sasa tunaitizama Rwanda kutumia ushawishi wake na M23 kuwahimiza kutekeleza kikamilifu mkataba na kuendelea mbele.
To encourage that and to move that forward.
Msemaji wa Rais Felix Tshisekedi aliyehudhuria mazungumzo haya ya Washington, Tina Salama, ameiambia Sauti ya Amerika kwamba viongozi wa kikanda pia walikutana katika kikao cha kando ya mkutano mkuu kuzungumzia ghasia mashariki mwa nchi yake.
Wamefanya mkutano moja kuhusu na viongozi wa East African Community wa Tanzania, Kenya, Rwanda na Burundi. Lakini rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hakukuwa pale, yeye amekuwa na rais wa Marekani Biden. Siku baadaye rais wa Burundi na wa Angola wamekutana na rais wetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wamemletea mazungumzo, wamezungumzia hiyo siku na Bwana Kagame. Tunawaza kwamba amesikia, tunajua kwamba kwa saa hizi amekuwa anasema kwamba yeye ni mambo inahusu Wakongomani aimwangalie, lakini siku zingine unasikia anasema kwamba ataenda kuzungumza na hao wa M23 kuambia waache silaha mashariki mwa Kongo. Amekuwa anachanganyikiwa, amesema maneno mingi sana kuhusu Kongo, lakini tunawaza kwamba ameanza kusikia kwamba anapaswa kuacha hiyo wanaita soutien kwa hiyo group ya M23 na kimya kinapaswa kurudi mashariki mwa Kongo.
Bi Salama anasema kuna matumaini mambo yatabadilika karibuni, kwani wanaendelea na juhudi za kidiplomasia, kisiasa na kijeshi.
Tunaendelea na upande wa kidiplomasia, hatutaacha diplomasia, tunaendelea. Mmejua kwamba kumekuwa hiyo wanaita roadmap ama feuille de route ya Luanda ya CIRGL, kumekuwa pia ya Nairobi na Special Envoy Bwana Uhuru Kenyatta amekuwa rais wa Kenya. Donc kidiplomasia tunaendelea, kwa njia ya siasa tunaendelea pia, na kwa njia ya kijeshi, kwa upande wa kijeshi tunaendelea pia, tutaacha hata mambo moja. Kumekuwa hiyo force regionale ya nchi ya viongozi ya manchi ya Africa ya Mashariki imetumana.
Na waziri wa dola kwa ajili ya maendeleo Ufaransa, Chrysoula Zacharopoulou, hapo jana Jumanne alikuwa Kinshasa kutayarisha ziara ya Rais Emmanuel Macron hivi karibuni, na amehimiza Kigali pia kuacha kuwaunga mkono waasi hawa M23 na kuwataka kuweka silaha zao chini pamoja na kuondoka kutoka maeneo wanaoshikilia. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, tuelekee nchini Tanzania. Miongoni mwa changamoto zinazoelezwa kuibuka hivi sasa Tanzania ni migogoro ya ardhi ikiwemo baina ya serikali na wananchi, hali ambayo imekuwa wakati mwingine ikizua vurugu na hata wananchi kupoteza mali zao. Wito wa kuzingatia sheria na ushirikishwaji wa wananchi katika kupanga matumizi bora ya ardhi umetolewa ili kuondoa migogoro ya aina hiyo, kama anavyoeleza mwandishi wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Eneo hili tumelisi kutoka kwa mababu ambaye sasa hivi hawapo.
Watetezi wa haki za kiraia wanaeleza kuwa kwa kuibuka migogoro hii ni ishara kuwa kuna haja ya kufanyia kazi eneo hilo. Jamii za wafugaji na wakulima kwa sehemu zikiwa waathirika zaidi wa migogoro hii, huku sababu kama kuingilia ardhi za vijiji, upanuzi wa maeneo ya hifadhi za taifa, lakini wakati mwingine kutozingatiwa kwa amri za mahakama zikielezwa kuwa chanzo.
Na uongezwaji wa kiholela wa maeneo ya hifadhi ambao hauzingatii sasa kwamba vijiji mipaka yake ilikuwa inaanzia wapi, inaishia wapi. Matokeo yake sasa hapa na wazalishaji wadogo kwa maana ya wakulima wamejikuta wanaingia kwenye hizo, na tumedokumenti pia hizo taarifa na tafiti zetu zipo ambazo zilikuwa zinaonyesha kilichokuwa kinaendelea, na hii unaweza ukaiona zaidi kwenye bonde la mto Kilombero.
Lakini tuna mgogoro baina ya kiwanja cha kimataifa cha KIA na wananchi wa vijiji 7, na hivyo vijiji 4 viko kwenye wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro na vijiji 3 viko wilaya ya Arumeru mkoani Kilimanjaro. Lakini tuna mgogoro wa Mbarali. Sasa huu mgogoro nao unahusu wananchi takriban 20,000 kwa mujibu wa waziri wa ardhi.
Licha ya kuwapo jitihada za kutatua migogoro hii, lakini pengine njia zinazotumika husababisha athari zaidi, ikiwemo vurugu na wananchi kupoteza mali zao, kama anavyoeleza Edward Porokwan, mratibu wa shirika la kutetea wafugaji wa asili la Pingos Forum.
Lakini pia utatuzi wake unakuwa na malalamiko mengi sana. Na vile vile tumegundua pia kwamba wananchi wanaumia kwa kiasi kikubwa. Lakini vile vile tunachokiona ni kwamba kuna matumizi makubwa sana ya nguvu katika kutatua migogoro hii. Na pamoja na ukweli kwamba kuna matatizo makubwa ya ardhi, tumegundua pia kwamba sheria hazifuatwi.
Kwa hiyo tunapozungumza haki za ardhi kwa makundi mbalimbali, huwezi kuacha kuzungumza wanawake, kwa sababu wanawake ndio wanaolima, wanawake ndio wanao.
Kwa mujibu wa Cuthbert Tomito, mkurugenzi wa shirika la Haki Ardhi, yapo mapendekezo ambayo kwa umoja wake mashirika yanayofanya kazi katika sekta ya ardhi iliyatoa, ya kwamba serikali kwanza isitishe kuwahamisha wananchi na kuwa na mjadala wa pamoja, lakini kuzingatia sheria na taratibu katika masuala yanayohusu ardhi za vijiji, ikiwemo ushirikishwaji wa wananchi.
Sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za wilaya ya mwaka 82 inatoa mwongozo mzuri sana wa uundaji wa vyombo vya utawala kwenye kijiji. Vyombo viwili vikubwa ni vya muhimu sana, halmashauri ya kijiji na mkutano mkuu wa kijiji. Kwa maoni yangu, vyombo hivi vikishirikishwa ipasavyo katika kufanya maamuzi kwenye ngazi ya kijiji, hasa katika usimamizi wa ardhi, hii migogoro itapungua.
Serikali isitishe hiyo kamata kamata, fukuza fukuza. Lakini pili, tayari kuna watu wameshaathirika kutokana na mazoezi hayo yalikuwa yanaendelea. Na wengine ambao wanadai haikuwa kwa haki kwao.
Ongezeko la mahitaji pamoja na ongezeko la idadi ya watu vinaelezwa kuwa kichocheo kikubwa cha kuhitaji ardhi zaidi kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Hata hivyo, Benki ya Dunia inashauri kuwa kuwapo na mpango wa maendeleo endelevu ya matumizi ya ardhi kutaweza kumaliza changamoto hizo ambazo zinasababisha athari mbalimbali ikiwemo kutatiza hali ya uchumi kwa wananchi wengi. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Nchini Somalia, waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Abdulkadir Mohamed Nur katika mkutano na waandishi wa habari mjini Mogadishu ameelezea kurejea kwa kundi la kwanza la wanajeshi waliokwenda Eritrea kwa ajili ya mafunzo ni habari njema. Amesema kundi la kwanza la wanajeshi 5,000 wa Somalia wamerejea nyumbani katika pembe ya Africa, wanatarajiwa kupelekwa kukabiliana na uasi wa wanamgambo wa Kiislamu. Kurejea kwao wamemaliza wasiwasi miongoni mwa familia ambazo zilihofia pengine walikuwa wameandikishwa kwa udanganyifu na kushikiliwa mateka. Waziri wa ulinzi wa Somalia Abdulkadir Mohamed Nur ameeleza kuwa ni habari njema kwamba wamerejeshwa nyumbani. Uvumi ulizuka katika taifa hilo lenye watu milioni 17 kwamba wanajeshi wanaweza kuwa wamepelekwa katika mkoa wa Tigray uliokumbwa na vita.
Leo nataka kushirikiana pamoja nanyi habari njema ambayo ni muhimu kwa watu wa Somalia na katika mapambano dhidi ya Al-Shabaab. Kundi la kwanza la wanajeshi wa Somalia lilipatiwa mafunzo Eritrea, limerejea nchini na waliobaki watarudi katika siku zijazo. Wanajeshi waliopatiwa mafunzo watakuwa sehemu ya mapambano dhidi ya Al-Shabaab.
Naam, unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine. Na taarifa kubwa ambayo iko katika mtandao wetu ni kuhusu ziara ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy hapa Marekani. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu, lakini katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya basi tutakuwa na taarifa za burudani. Na vile vile katika matangazo yetu ya redio usiache kutusikiliza. Ni katika mtandao huo huo www.voaswahili.com. Siku ya kesho sehemu yetu ya pili ya matangazo yetu tutakuwa na Idi Ligongo akituarifu yale yanayojiri katika ulimwengu wa michezo. Leo wapenzi wa michezo, kaa chonjo, kutakuwa na mengi ya kutaarifiwa. Tunaendelea na Duniani Leo katika sehemu ya pili baada ya sekunde chache kutoka sasa.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC. Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalamu walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kufuatilia kupata habari zenye uhakika zaidi kutoka pembe yote ulimwenguni. Wakazi wa Jerusalem waligawanyika Alhamisi kufuatia tangazo la Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba amefanikiwa kuunda ushirika mpya, serikali ya mrengo wa kulia zaidi katika historia. Tangazo la Netanyahu kabla ya muda wa mwisho wa usiku wa manane lilikuja baada ya mazungumzo magumu na washirika wake. Netanyahu anasema anatarajia kumaliza mikataba ya kushirikiana madaraka na washirika wake kufikia wiki ijayo. Hata kama atafanikiwa, Netanyahu anakabiliwa na kibarua kigumu mbele yake. Ataongoza muungano unaotawaliwa na washirika wa mrengo wa kulia na wa Orthodox ambao unaweza kuwatenganisha watu wengi wa Israel, kuzua mzozo na Palestina na kuiweka Israel kwenye mkondo wa mgongano na washirika wake wa karibu. Netanyahu ambaye yeye mwenyewe anakabiliwa na kesi ya rushwa anataka kurejea ofisini baada ya kukaa mwaka mmoja na nusu uliopita kama kiongozi wa upinzani.
Tuna matumaini kwamba serikali itakuwa ya mrengo wa kweli wa kulia ambayo itafanya mengi mazuri kwa watu wa Israel, kwa taifa la Israel, kujenga nchi na kujenga makazi mapya.
Hii ni serikali mbaya, mbaya sana, serikali ya kibaguzi, na siamini itadumu kwa zaidi ya mwaka mmoja. Nina matumaini kwamba haitafanikiwa.
Naam, ni matangazo ya Duniani Leo bado tunaendelea nao, na hivi sasa tuelekee kule Kenya ambako tuko na makala yetu maalum. Wakulima wa miraa nchini Kenya sasa wanakumbatia kilimo cha mimea tofauti ndani ya mashamba ya miraa kama njia mojawapo ya kukabili mabadiliko ya anga. Mafunzo yanayotolewa na serikali kupitia vyama vya ushirika na wataalamu wa kilimo yamesaidia mimea ya mbadala kuboresha mazao hasa kaunti ya Meru. Ripota wetu Josephat Kioko anaripoti zaidi alipozuru sehemu kadhaa za Mlima Kenya.
Tumeondoka kaunti za Embu na Kirinyaga ambako tumeshuhudia kilimo cha muguka kikifanyika kwa wingi, na sasa kulinganisha, imelazimu tuzuru kaunti hii ya Meru, na sasa tunaingia katika mji wa Maua. Mji huu una biashara nyingi kama unavyoshuhudia hapo, kama vile biashara ya kuuza ndizi, viazi tamu na miraa inaletwa hapa kwa wingi, kupakiwa kwa magari, kusafirishwa hadi miji mbalimbali, tukizungumzia Nairobi, Mombasa na zaidi katika mataifa mengine kama vile soko jipya la Mogadishu nchini Somalia. Mji huu wa Meru ni kitovu cha biashara katika kaunti ya Meru. Wafanya biashara hapa wanaonekana wakiwa katika shughuli za kutwa. Kilichonivutia zaidi ni mikungu mingi ya ndizi iliyorundikana hapa sokoni. Hii ni ishara kuwa kilimo cha ndizi hapa kimenawiri sana. Wanawake hawa sokoni Maua wanaonyesha kufahamu zaidi ubora wa biashara ya ndizi na mazao mengine ambayo yameongezeka katika miaka ya hivi karibuni. Lakini haikuwa rahisi kwa wakulima wengi hapa Meru kukubali kwa haraka mabadiliko haya au kilimo mbadala. Juhudi za wanasayansi, wataalamu wa kilimo zimezaa matunda ili kunufaisha wakulima na jamii nzima. Julius Inyingi ni afisa wa shirika la kitaifa la wakulima KENAF.
Tumekubaliana na wakulima wengi sana ya kwamba tunaweza pata faida kutokana na uuzaji wa miraa ama biashara ya miraa, na pia tumegundua baada ya kufanya utafiti ya kwamba mimea ya huu mmea wa miraa unaweza kupanda Tuseme kama vile viazi tamu ambavyo tunaita orange fleshed sweet potatoes. Hakuna huo mmea hautaathiri miraa na miraa haitaathiri mimea pia ya sweet potatoes.
Hii sasa ndiyo sababu maalum ya kuleta mbinu za kisayansi kwa wakulima wa miraa. Sehemu hii tuliyotembelea pamoja na mpiga picha wa VOA inaitwa Kabuitu. Mashamba ya miraa yamekauka. Ukame umetikisa eneo hili kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 40. Wenyeji hapa Kabuitu wanasema ukosefu wa biashara ya miraa na hali ya kiangazi imewapunja sana. Kijiji hiki kilivuma sana kibiashara, lakini sasa maduka yamesalia magofu bila hela.
Mimi naitwa Mercy Kendi, nina duka la dawa na pia mimi ni mkulima wa miraa. Ningeomba hiyo soko ifunguliwe kwa maana pia sisi tunategemea hii pesa ya miraa ndio tuweze kujiendelesha kibiashara na kimaisha.
Wakulima wa miraa kaunti ya Meru sasa wameanza kilimo cha ziada. Kilimo hiki ni baada ya kupata ripoti ya kitaalamu kutoka kwa watafiti kwamba badala waikate miti ya miraa wanaweza changanya na kilimo cha ziada. Kwa mfano, viazi vitamu vimepandwa hapa chini ya miti ya miraa ili kuendelea kuboresha kilimo chao na uchumi kwa jumla. Mfano mwingine ni ndizi ambazo zimepandwa katika shamba hili kwenda sambamba. Atavuna ndizi, atavuna viazi tamu na bado atavuna miraa. Waliokumbatia ujuzi huu mpya wa kilimo wamefaidi. Mavuno yameanza kuwa tele, tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma kwa kutegemea miraa pekee. Kutokana na kilimo hiki cha ziada, Meru inakuza chakula kingi na hata kulisha jamii iliyoathiriwa na biashara ya miraa hapo mbeleni. James Mutia aliwahi kuwa mkurugenzi wa bodi ya miraa, Pareto na mimea mingine ya kiviwanda.
Wakati miraa ama mmea yote ile imekuwa scheduled crop ama imewekwa katika hiyo idara ya AFA, Agriculture and Food Authority, ile kitu ya kwanza ambayo inafanyika ni kuhakikisha ya kwamba hiyo crop iko na kitu inaitwa regulations ama sheria ambazo zinasaidia kupata soko, kwa sababu wakati unaenda nje ama unapata ripoti kutoka nje inasema miraa haina sheria, haina regulations, so ikabidi tutengeneze regulations.
Kutokana na kilimo hiki cha ziada, mashamba mengi ya miraa hapa Meru yaliyokuwa yameachwa na miti mikavu sasa yamefufuliwa kupitia mbinu za kitaalamu. Josephat Kioko, VOA, Maua, Meru, Kenya.
Kazi nzuri Kioko. Na hivi sasa basi mwenzangu Sunday Shomari anatusomea mkusanyiko wa habari nyinginezo duniani leo.
Wapiganaji wa kundi la Al-Shabab wameshambulia gari la polisi mashariki mwa Kenya na kuwaua maafisa wawili na raia mmoja, polisi na kundi hilo lenye silaha wamesema. Lori hilo lilikuwa likisafiri kutoka kambi ya Haile Lapset kuelekea mji wa Garissa, karibu kilomita 120 kutoka mpaka wa Somalia, wakati ilipokanyaga kifaa cha mlipuko, polisi walisema katika taarifa jana Jumatano. Darzeni ya wanawake walionekana wakiandamana barabarani magharibi mwa Kabul siku ya Alhamisi wakipinga marufuku ya utawala unaoongozwa na Taliban dhidi ya wanawake kuzuiliwa kwenye elimu ya juu. Video iliyotumwa na vyombo vya habari vya ndani ilionyesha. Uamuzi wa kuwazuia wanawake ulitangazwa Jumanne jioni katika barua iliyotumwa kwa vyuo vikuu kutoka Wizara ya Elimu ya Juu na kulaaniwa na serikali za kigeni na Umoja wa Mataifa. Tangu kutolewa kwa tangazo hilo, wanafunzi wa kike wa vyuo vikuu kote nchini humo wamezuiliwa kuingia vyuoni na walinzi wa Taliban. Hospitali moja ya Shanghai imewaambia wafanyakazi wake kujiandaa kwa vita vya kutisha dhidi ya COVID-19, kwani inatarajia nusu ya watu milioni 25 wa jiji hilo wataambukizwa mwishoni mwa juma lijalo, huku virusi hivyo vikisambaa China kwa kiasi kikubwa bila kudhibitiwa. Idadi rasmi ya vifo vya China tangu jana ilipoanza miaka mitatu iliyopita ni 5241, ikiwa ni sehemu tu ya kile nchi nyingine ilikabiliana nazo, lakini sasa inaonekana kuwa itaongezeka sana. Na familia ya rais aliyepinduliwa Peru Pedro Castillo walipata hifadhi ya kisiasa nchini Mexico baada ya kuwasili katika mji mkuu wa nchi hiyo siku ya Jumatano. Picha za video ilimwonyesha Francisco Garduno, mkuu wa taasisi ya kitaifa ya uhamiaji ya Mexico, akikabidhi hati za uhamiaji kwa mke wa Castillo, Lilia Paredes, mtoto wake wa kiume na binti yake.
Kama kawaida ni siku ya Alhamisi na tunayo makala ya burudani. Mwenzangu Harrison Kamau anatuletea yaliyojiri.
Imekuwa zaidi ya miaka 35 tangu mcheza filamu Harrison Ford na Helen Mirren kuwa pamoja kwenye filamu ya The Mosquito Coast. Nyota hao wawili sasa wamekutana tena kwenye series ya 1923 ambayo inafuatilia ile ya Yellowstone. Harrison Ford anasema, mara ya mwisho kufanya filamu pamoja ilikuwa miaka ya 40 iliyopita ambako tulicheza nafasi za mke na mume.
The last time we worked together was 40 years ago. We played husband and wife.
Mara ya mwisho kufanya filamu pamoja ilikuwa miaka 40 iliyopita ambako tulicheza nafasi za mke na mume.
But over the years, while we haven't seen each other
Wakati huo hatukufahamiana sana, na licha ya kutokutana mara nyingi kwa muda mrefu, tumekuwa tukijuliana hali. Ni furaha kubwa kufanya kazi naye tena. Ni mtu wa maana sana kuwa karibu naye na pia ni mcheza filamu mwenye kipaji cha pekee.
Person to be around and of course, an extraordinary actress.
Tom Cruise yupo kwenye mradi mpya ambao unaahidi kuhatarisha maisha yake hata zaidi. Mradi huo wa Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 utaonyesha Cruise akiendesha pikipiki kwa njia hatari kwenye bonde na kisha kuruka kwa ajili ya usalama wake. Kionjo cha movie hiyo ya Paramount kinaonyesha Cruise na timu yake wakijitayarisha kucheza kwenye sehemu hiyo hatari ya filamu. Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 imepangwa kuzinduliwa kwenye kumbi Julai 14 mwaka ujao. Licha ya kutokuwa na rasilimali za kutosha, mji wa pili kwa ukubwa wa Ethiopia uliopo mashariki mwa nchi wa Dire Dawa unajitahidi kukuza vijana wanaojifunza sarakasi. Mwanzilishi mwenza wa kundi la sarakasi la Dire Dawa, Endale Hale, anasema kwamba changamoto kubwa ni kupata vifaa wanavyohitaji kutokana na gharama yake kubwa, pamoja na kuwa vingi vinapatikana kwenye mataifa ya ng'ambo. Anasema kuwa licha ya changamoto hizo, wanajitahidi sana wawezavyo kutoa mafunzo kwa vijana na kushiriki kwenye matamasha ya kimataifa. Vijana hao hufanyia mazoezi kwenye ukumbi wa siku nyingi wenye rangi iliyoharibika pamoja na zulia lililopasuka pasuka. Na polisi wa New York wamekamata mwanamke mmoja akiiba vifurushi vilivyowekwa karibu na mti wa Krismasi kwenye nyumba ya Robert De Niro baada ya kuvunja na kuingia ndani. Maafisa wa polisi waliona mwanamke huyo akiingia kwenye nyumba ya mwigizaji huyo kwenye barabara ya East 65th Jumatano mwendo wa saa 8:45 asubuhi, kulingana na msemaji wa idara ya polisi wa New York Arthur Sui. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 30 ambaye hakutajwa amewahi kukamatwa awali kutokana na wizi baada ya kuingia kwenye nyumba za watu. Shirika la habari la ABC limesema kwamba mwanamke huyo alikuwa akiweka vifurushi kwenye mkoba wake, wakati De Niro naye mwenyewe akiwa sasa na umri wa miaka 79 akiwa ndani ya nyumba yake.
Tunafika ukingoni wa matangazo ya Duniani Leo siku ya leo, na kabla hatujakamilisha habari kubwa tuliyokuwa nayo siku ya leo ni kuhusu msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kwamba ziara ya Zelenskyy mjini Washington inaonyesha Marekani inapigana vita hivyo dhidi ya Russia, lakini sio moja kwa moja. Na kusihi sana uendelee kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine za redio na televisheni pia. Sekunde chache kutoka sasa matangazo yetu ya redio yataanza. Usiache kutusikiliza. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote nikutakia usiku mwema, tuonane tena kesho panapo majaliwa.